Tabia yako ndiyo imebeba heshima yako. Mwambie mtu, tabia yako ndio imebeba heshima yako. Alafu sema tabia mbaya, heshima ni kupoteza heshima. Bwana Yesu asifiwe. Tabia nzuri ni kupata heshima. Haleluya. Kama unataka watu wa kuheshimu, tabia yako ni ya muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka watu wa kuheshimu, tabia. Watu wengi tunapoteza heshima kwa sababu ya tabia. Watu ili wakuheshimu, lazima tabia yako itangaze heshima yako. Tabia yako lazima itangaze heshima yako. Ukisikia mtu ana heshima, watu wanasema yule kijana ana heshima, yule mama ana heshima, yule mzee ana heshima. Ni kuonesha ana tabia fulani ambayo ina mvuto kwa watu, si ndio? Ndivyo sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikia kila mtu anasema huyu kijana ana tabia mbaya sana, huyu mama ana tabia mbaya sana, ni kuonesha ya kwamba tabia yake inafanya asipate heshima. Kuna watu ni wazuri sana, wanaweza fanya vitu vingi vizuri, wanaweza kuwa na huduma nzuri, wanaweza kuwa waimbaji wazuri, wanaweza kuwa watendakazi wazuri katika, wanaweza kuwa viongozi wazuri, lakini tabia nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zile ambazo huyo mtu anakuwa nazo ambazo watu wanastahili kumwiga ni mbaya. Ni tabia za kukasirika mpaka hata anaondoka katika nafasi yake anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukitaka kuheshimiwa uiweze tabia yako. Ambia mtu, ukitaka kuheshimiwa uiweze tabia yako. Kuiweza tabia yako ni kuicontrol. Kuna mahali pa kukasirika na mahali si pa kukasirika. Kuna hasira ile ya kiungu na kuna hasira ya kinini jamani, mbona nyinyi wanafunzi hamuongei? Simujazeni. Unajua nimetoka Tanzania, Watanzania hawakwambii yote, wanakugusia neno alafu wewe unamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwambia tabia mbaya ni hivi. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, hakuna kitu kizuri kama unataka heshima. Kama unataka heshima, lazima tabia zako zibadilishwe. Na tabia zinabadilishwaje? Kuongea kwako. Kalela nitengezee hii sauti si nzuri. Ondoa hii. Kwa sababu lazima upate kujua heshima. Naongea kwa sababu ya mtu, ili ujue mtu ana tabia nzuri, mwenendo wake, mazungumzo yake, moyo wake umejaa upendo ama umejaa chuki. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo uliojaa upendo ama ni moyo uliojaa chuki? Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na tabia ambayo si nzuri huwa hataki kuwa na ushirika na wengine. Anataka yeye akijua ni yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tabia ambayo mimi naiongea ni tabia ya kiungu. Tabia ya watu ambao tunaweza kubebana, tunaweza kusaidiana, tunaweza kushikana mkono, tunaweza kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu leo tuko na mkutano wa viongozi wote kanisani, basi moja kwa moja nafikiria wakati wa mkutano sitafundisha, lakini ni vizuri nichukue muda huu nikifundisha kwamba tabia ndiyo imebeba heshima ya mtu. Watu ili wakuheshimu, lazima tabia yako itangaze heshima yako. Tabia yako ndiyo imebeba mvuto.
Ama kwa maneno mengine imebeba kibali. Ili upate kibali kwa watu ni tabia wanaangalia. Tabia yako itawavuta watu kwako, na tabia yako ikiwa mbaya itawaondoa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hata wanafanya biashara, lakini yuko kwa biashara ni mkali kweli kweli. Watu wakitafuta, kwa yule mama huwa sinunue vitu vyake, yule mama mjeuri. Haleluya. Kwa yule mzee sinunue vitu vyake, ni mjeuri. Tabia inamfukuzia makastoma. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kama wewe ni kiongozi. Kiongozi ni mtu wa kushuka. Shuka. Maana katika uongozi wako utakutana na watu wa daraja tofauti tofauti. Utakutana na wale walio chini, unastahili kutembea na wao. Utakutana na wale walio katikati, tembea na wao. Utakutana na wale walio juu, tembea na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi hachagui watu. Kiongozi watu wote ni wake. Lakini tabia ndio inaweza ikasababisha ya kwamba uwe kiongozi mwenye mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tabia huleta heshima. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ni kitu cha muhimu sana. Usipojiheshimu hakuna mtu atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia heshima imebeba tabia yenyewe, na heshima, kuongea kwako watu wanasikia huyu mtu ana maongezi ya uchungu ama ana maongezi ya heshima. Kwa hivyo kila mhuduma, kila mtendakazi uwe asha. Bwana Yesu asifiwe. Asha tu, ukiwa na heshima. Ukiona mtu ameingia, unamsalimia na unampokea mkoba wake, unampeleka mpaka mahali anastahili kukaa. Huwezi kumwonyesha mtu nenda tuingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo atakaa kokote, lakini ukibeba mkoba ushamuongoza, lazima ufate mkoba wake. Huwezi kumwekea mkoba wake mahali na yeye akakaa kwengine. Maana anaucheki kwa mbali, lazima ufate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, kama watu wa Mungu unataka kuona wa kibali kwenye maisha yako, heshima ni ya muhimu. Tabia ni ya muhimu.
Amen.
Tabia ni ya muhimu. Tabia ndio inavuta watu. Kisikia mtu akisema huyu ana tabia mbaya, ni kuonyesha huna heshima, si kweli?
Amen.
Mtu akikosa tabia hana heshima. Anapayuka payuka, anaongea pasipofaa, anataka kujua vitu ambavyo hata havimsaidii. Ako tayari hata akiliona jambo la kanisani pengine si zuri, anapigia watu simu wale waliokuwa zamani hapa, akiwaambia hey, leo. Sasa wewe unakuwa kama ripota. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba wewe unapiga simu nzuri ya kuambia wale watu sasa tumeendelea, hata president yetu haiko ile ya kwanza. Haleluya. Hata pastor wetu siku hizi ile mahubiri anafanya mafundisho haiko kama ya zamani. Haleluya. Lazima uweze kujivunia kanisa lako, jivunie mchungaji wako, jivunie mahali ambapo unakunywa maji. Huwezi kuwa huko katika nyumba na unajua kuna watu ni waajabu sana. Yaani mtu ameolewa. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mama mmoja ameolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ako pale na wenzake wanasongana, mzee wake ameingia kwa nyumba. Anakuja anakuwa, mama nani, nimeona mume wako amepita kama ameenda nyumbani. Huyo amekuja huyo. Huyo. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ni kuonesha anamtangaza kama si mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mzee kumbe hata amebeba vitu vizuri vyake na anaweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tu Mungu atusaidie tuwe na tabia.
Amen.
Tabia ni tabia ya Mungu.
Amen.
Sema tabia. Ilikuwa ndani ya huyu anaitwa nani? Jabezi. Alikuwa na heshima. Heshima inakupandisha ama inakupatia kibali. Heshima inakupatia nini? Kibali. Ukitaka kibali, heshimu watu. Ukitaka kukubalika, heshimu watu.
Amen.
Ukitaka watu wawashike na jina lako kwa mazuri, heshimu watu.
Amen.
Maana watu wanaweza shinda na wewe wakikuchambua vile wewe ni mbaya, na watakuchambua kweli kweli. Hata ana heshima, hata ajali watu, hata anakasirika kasirika, yaani unatafsiriwa vibaya, hautafsiriwi vizuri. Leo sema Bwana Yesu, nisaidie, nibadilishie heshima, nibadilishie tabia. Kuanzia leo tabia yangu ifanane na tabia ya mwana wa Mungu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Tafadhali anza sub-chief, muongezee Yesu yake. Amen. Haya, sikia. Ukitaka kuwa adui wa watu, ondoa heshima, utakipata. Ukitaka watu wakuchukie, ondoa heshima. Kweli uongo? Usipowaheshimu watu, hata ukiingia wanapigana vichwa, ndio huyo ameingia. Sio hata umeingia ati wanashangilia, wanasema yule jamaa anayekosa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ni cha muhimu. Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 34. Genesis 34. Tuko hapo? Mwanzo 34 mstari mmoja wa 19. Mstari wa 19. Na yule kijana
Na yule kijana hakukawia kulifanya neno lile. Na yule kijana hakukawia kulifanya neno lile, maana amependezwa na binti Yakobo, naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote nyumbani mwa babaye.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia, huyu ni kijana anataka kuoa kwa Yakobo, lakini kuna maneno alipewa, masharti. Alipopewa yale masharti, Biblia inasema hakusita kuyafanya, maana yule binti alikuwa mwenye heshima katika nyumba yote ya nani? Ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea tena dada.
Na yule kijana hakukawia kulifanya neno lile, maana
Yule kijana hakukawia kulifanya neno lile, maana
amependezwa na binti Yakobo,
amependezwa na binti wa Yakobo,
naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote nyumbani.
naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote. Yaani katika nyumba ya Yakobo kulikuwa na mtoto wa kike alikuwa na heshima, mpaka yule kijana alipewa conditions za kufanya ili ampate, lakini maandiko yanasema hakusita kuzifanya. Kuna mambo hakusita kuyafanya, maana anachukua dada mwenye heshima, anachukua kipawa kilicho cha heshima, anakipeleka kwake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Heshima inaweza fanya dada, heshima inaweza fanya mwanamume kugharamika kulingana na vile unavyoongea naye, vile unavyoongea na watu, vile unavyojiakilisha, vile unavyovaa kwako. Haleluya. Unajua hata mvao, kuvaa kwako ndio kunaonyesha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa kota watu wasema hauna heshima, yuko uchi. Kweli si kweli? Lakini ukivaa vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Heshimu kiongozi, na utakuja kuwa kiongozi siku moja, watu hawatakuheshimu. Utakuwa kiongozi, watu hawatakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili tufaulu, lazima tuheshimiane ngazi kwa ngazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kiongozi wa mama pengine ni mama mdogo, nyinyi wengine ni wakubwa, mseme hatuongozwi na mtoto. Uongozi hauna mtoto, hauna mzee. Uongozi ni kipawa kutoka kwa Mungu. Mtu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona wamama wengine ni wakubwa, wameolewa. Haleluya. Alafu kuna kamama kengine kadogo kameolewa, lakini unakuta yule mama mdogo, yani unaweza sema ana akili, anaelewa kuibeba nyumba yake kuliko yule mama mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaelewa, anapitia kwenye magumu kwenye ndoa yake, lakini haambii watu, ni yake tu, na atapigana vita mpaka ashinde, mpaka watu wanasema lakini wewe na mume wako mnapendana. Wewe tumepitia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasifikirie kupendana kunaanzaga rahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitihani, Na uzito wake, lazima uvumilie huyo dada na uzito wake ndio muweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani heshima, tabia inasababisha heshima nzuri ama heshima, watu kuvutwa na wewe. Tuko pamoja? Haleluya. Mpaka hapo unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe kukaa kama mtu aliyeokoka. Nimekuja kugundua tumeokoka, lakini wakati mwingine hata maongezi na tabia zetu tunazozowasilisha katika sehemu za ibada ni tabia zingine ambazo hata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mtu wa kukasirika kasirika, mtu wa kusema mimi sijali. Tukiwa hapa lazima unyenyekezwe na Yesu ujali. Ambia mtu kujali lazima kama unataka kumuona Bwana. Haleluya. Sio wakati mimi sijali. Mimi sijali. Naweza fanya peke yangu. Hatuwezi fanya peke. Hata mimi Pastor Msangi siwezi fanya peke yangu hiyo huduma. Acha nikwambie. Na kutegemea wewe. Ambia neighbor, pastor ananitegemea mimi. Jiguse, sema pastor ananitegemea mimi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine, siwezi tosha peke yangu. Kwa hivyo hauhitaji kuwa na kiburi cha kwamba wewe unafanya vizuri sana. Nikifanya vizuri, wacha tushikane na wewe, tuambie timu yenu leo. Wakati mimi nasimama hapa naambia waimbaji mmeimba vizuri. Sisemi fulani umeimba vizuri. Nasema waimbaji. Maana hiyo ni pia hata yeye hangeimba vizuri kama hangekuwa na backup. Haleluya. Kulikuwa na backup, walimbaki vizuri. Tukasikia huo wimbo tukasema wow, leo mnaimba vizuri. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitaka kuimba peke yako wewe sema tu, Pastor, nipatie nafasi niko na wimbo wangu utuimbie wakati wa kutoa sadaka, si ndio? Lakini tukiwa tunafanya kazi kwa umoja hapa kwa madhabahu, hawezi sema ni wewe, tumeimba sote. Maana ulipoimba kuna watu walikubali, kuna watu walifanya wimbo ukawa mtamu, si ndio jamani? Kweli si kweli? Tabia yako ni haleluya. Tabia yako, mwenendo wako. Nimesema jifunze kukaa kama mtu aliyeokoka. Tabia yako, mwenendo wako, kunena kwako, kukaa kwako, hata kuvaa kwako. Hiyo ndio mwenendo wa wokovu. Haleluya. Mwendo wako unatazamwa sana. Jitahidi uwe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jitahidi uwe mtu wa kuzaa matunda mazuri. Kama wewe ni kiongozi, jitahidi uwe mtu wa kuzaa nini? Matunda mazuri. Matunda. Lazima matunda yawe mazuri. Matunda yawe, yani ni mtu unaweza kusimamisha kitu. Mimi kama ni kiongozi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja niwaambie hivi leo, nataka niwapatie changamoto. Ukiwa ni kiongozi na umechaguliwa ni kiongozi, ukiwa ni kiongozi wa mama, hebu fanya kabisa ya kwamba utaweka. Kiongozi lazima awe na maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lile kundi ulilochaguliwa. Kama ni kiongozi katika presi, lazima uwe na maono. Hapa hii presi nataka ndani ya miezi 6 tuwe tumefika kwenye kiwango hiki. Na lakini yale maono hayawezi fanikiwa kama hampo kitu kimoja. Tuko pamoja? Kama ni kiongozi wa vijana, lazima uanze kuleta vijana pamoja na uwaoneshe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uonyeshe ya kwamba wewe ni kiongozi. Sikia, Paulo anamwambia Timotheo, jionyeshe ya kwamba umekubalika. Wewe mwenyewe kwanza anza kuona umekubalika, lakini kama unajisikia hujakubalika, huwezi ongoza wengine. Kweli uongo? Lazima kiongozi aanze kujiona kwanza, nimekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ni kitu cha muhimu sana. Tabia, wacha nikwambie, kuna tabia unaweza kukaribisha watu nyumbani mwako wafurahie kuja. Na kuna vile siku ile tu ya kwanza mpaka wakiambiwa leo tunaenda ushirika, huko mimi sikuji.
Huko hatuendi. Labda tuje tu kwa sababu tumekuja kama kanisa, tumekuja wengi. Lakini ikiwa ni mikataba ya kukutembelea mtu mmoja mmoja, watu wanakataa kuja kwako. Na usifikiri wakikataa kuja kwako unafikiria kama wewe ni very important. Hapana, wameona tatizo. Nyumba inayokaribisha watu haikosi wageni, na nyumba inayopata wageni haikosi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia Kiswahili kimoja nikiona juzi. Mwenendo wa mtu, tabia ni uzuri wa mwenendo mzuri. Tabia bora ni mwenendo bora, na tabia mbaya ni mwenendo mbaya. Tuko pamoja? Tumalizie Wafilipi 1, tuingie katika presi. Wafilipi 1:27.
Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo.
Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Ambia mtu mwenendo uwe kama unavyopasa Injili. Injili ya Yesu. Wewe ukianza kutoa mienendo mengine ambayo haifanani na Injili, tutakushangaa sisi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Badala tutiane moyo. Yaani kila mtu, wacha niwaambie, unaona kwa mfano, wacha nitoe tu mfano mzuri kama wa President. Hao watu wote wakishikana, wawe na lengo moja, wawe na nia moja, wawe na moyo mmoja, watakwenda mbali. Haleluya. Wakishikana wawe na nia moja, moyo mmoja, yaani akili yao moja, nguvu yao ni moja, watakwenda mbali. Lakini wakianza kupigana pigana hapo na kuchokorana chokorana, hawataenda popote. Watakuwa tu hapa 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 hapa. Unaona watu badala ya kupanda viwango na hakuna. Wacha nikwambie, lazima hawa watu wawe kwenye maombi, wajue targeti yao ni kupigana na adui, maana adui yuko tayari kuwatawanya. Lazima muwe mna maarifa ya kiungu ya kwamba sisi, mimi adui yangu si Nelson, lakini adui yangu ni shetani anitenganisha na nani? Na Nelson. Siwezi kusema Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema Samson ni adui yangu, hapana, mimi na yeye tuna uadui gani? Lakini shetani akiona, simama brother, shetani akiona umoja wetu na Samson tunatembea vizuri, tunakaa vizuri, shetani anasema hawa nitawatenganisha vipi? Haleluya. Anaweza akatupa chatu mahali pengine, ije mwambie huyu ndugu nikimshika mkono anaweza kuachilia mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa unaona hata secret kubwa katika uongozi wowote. Secret kubwa ukitaka kujua, Bwana Yesu asifiwe, kama kundi lako kiongozi, ukitaka kujua kama kundi lako linapona, kila baada ya mikutano yenu shikaneni mkono. Alafu leo mnarotate. Leo juzi nilikuona wewe ulishikana na fulani, wewe na fulani, wewe church kuja huko na wewe kuja huko. Yaani tunarotate. Ndio tutashikana mikono. Haleluya. Maana na saa hiyo ndani ya hayo maombi, hata kama unasema katika jina la Yesu, ndugu sikupenda kuwa na yeye, lakini sasa hapa nilazimisha kiongozi, lazima nimpende sasa, kwa lazima hata kama simtaki nitamtaka tu sasa. Haleluya! Unabadilisha maombi yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuanze kujua kwamba tukiwa kitu kimoja, hakika tutafaulu, tutafanya mambo, tutaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile niliwaahidi na bado ninawaahidi, tunataka tuwe na worship experience hapa kwa hii kanisa. Mimi nilikuwa nasema kwamba ingekuwa ni mapenzi yangu tungeifanya usiku night, iwe kigosho cha night. Hallelujah.